Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine Waislamu tunaharibu ibada zetu kwa sababu hatutaki kusoma dini yetu, na dini ya Kiislamu ni dini ya elimu, sio dini ya kwamba mtu utaendesha ibada kwa akili yako. Katika moja ya jambo ambalo watu wanakosea, baadhi ya watu wanaingia misikitini wakakuta swafu zimepangwa, halafu ukamkuta mtu anaacha kuingia kwenye safu, na wakati mwingine pembeni kuna nafasi, lakini yeye akenda akaswali peke yake, eti pengine kwa sababu afuata feni, au pengine afuata dirishani kuna upepo, au pengine hataki kukaa na mtu fulani, au kwa sababu anazozijua mwenyewe. Na kuna wengine katika baadhi ya misikiti watu wanaswali katika swafu huku mbele, wao wameanzisha swafu yao nyuma, nje ya msikiti wanaswali. Hujui sababu ni nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia wanaume wapange swafu mbele, wanawake nyuma. Sasa wewe unapojiweka kule nyuma, umejiweka katika kundi gani? Katika hadithi iliyopokelewa na Wabisata bin Ma'bad radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa rajula yusalli khalfa safu wahidahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mtu ambaye anaswali peke yake hali ya kuwa ameacha ile swafu, yeye yuko nyuma anaswali peke yake. Faamarahu an yuida salata, akamwamrisha ende akaiswali tena swala yake. Na katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la salata limunfarida khalfa saf, hakuna swala kwa yule ambaye ameacha swafu akaswali peke yake nyuma ya watu. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo twatakiwa tuchunge sana. Unapoingia msikitini ukakuta swafu kuna nafasi, basi hakikisha umeingia katika swafu ile. Wacha kujiona utabanwa, ukaona mimi nikiingia pale nitabanwa. Wacha kujiona kwamba wewe ni bora, hutaki kukaa na watu fulani. Wacha kuona kwamba mimi natafuta feni. Jaza swafu ya kwanza ndio uingie nyuma katika swafu nyingine. Wacha kwenda kwenye nyuma ya msikiti ukaacha watu wako mbele, unaharibu swala yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.